Afadhali hata mwalimu nimekuona.
Aha, Joshua, kumbe unakaa hapa.
Ndio.
Ehe.
Uwezi ukatembea jua kali hivi afu unapita kwetu nikuache hivi hivi. Ngoja kwanza ni. Mwalimu, chukua kwanza maji. Kwanza kiu mwalimu.
Kwa nini umenipa maji?
Mnajua wenyewe walimu mnafanya kazi kubwa sana na dunia inawategemea. Ukiangalia watu wengi hapa duniani wamepita kwa walimu, manesi, madaktari, marubani, mainjinia wote wamepita kwa walimu. Kwa hiyo nyinyi mna mchango mkubwa sana hapa kwenye taifa letu, sema watu hawajui tu, na bado sisi mnatujenga ili tuwe taifa zuri la kesho. Kwa nini nikunyime maji mwalimu?
Katika siku ulioongea vitu vya maana mwanangu, wewe leo umeongea vitu vya maana sana. Ndio najivunia kuwa na wanafunzi kama wewe, na sio wewe tu, dunia nzima.
Ngoja niweke maji nije nikuambie kitu. Sasa mwalimu, katika yale maswali uliyoyatoa leo, manne nimekosa, moja nimepata. Kwa hiyo mwalimu, nikija shuleni kesho usinipe adhabu.
Ah, adhabu iko pale pale. Kama umekosa nne, lazima tukupe adhabu kutokana na kazi uliyoifanya. Sisi tunatoa adhabu ili mjifunze, hatuwakomeshi.
Kama ndio hivyo mwalimu, naomba urudishie maji yangu na mimi kesho uje unipe adhabu yako.
Sasa mimi maji narudishaje? Joshua, adhabu iko pale pale.
Nataka maji yangu.